Kogwa ukiuendeleza una faida zake, una manufaa yake.
Zamani kabisa hapo tulikuwa pia tukishaoga mwakakogwa inakuwa kama sherehe kubwa sana, tunakuwa tunacheza ngoma moja ambayo ya asili inaitwa sonondo.
Kina bibi niliwakuta wanapika mkate wa kuchoma ambao chini unaweka majani ya mdizi, baadaye unafunika, unaiva. Hautii hamira huo, yaani unga mchele tu na sukari na nazi unavumiliwa. Baadaye ndio unaweka majani ya mdizi kwenye gae.
Tunaenda tunakuja kuoga na wazee wetu, tukisharudi tu tunaambiwa msirudi nyuma, msiangalie nyuma, na mkiangalia nyuma jiwe, mkiangalia nyuma mtageuka mawe, mkirudi nyuma mtageuka mawe. Na imekuwa hivyo, na hiyo michele iliyokuwa inaliwa, hiyo inaliwa michele, baadaye kuna vingine vinachukuliwa vinapeswa baharini.
Leo nipo hapa kuwahabarisha habari moja tu, habari ambayo ni habari njema na wengi wenu naamini hamuifahamu. Kikubwa tunachotaka kuzungumza leo ni suala zima la MWKAKOGWA. Unafahamu MWKAKOGWA na unajua nini MWKAKOGWA? Twenzetu ni kufahamishe. Neno MWKAKOGWA si neno geni masikioni mwenu,nakama ni geni basi fahamuni kuwa MWKAKOGWA ni moja kati ya sherehe kubwa zinazofanyika katika kisiwa cha Mafia, tarafa ya kaskazini, kata ya Kanga, kijiji cha Bweni. MWKAKOGWA ni sherehe ya kimila na tamaduni ambayo hufanyika kila mwaka mara moja baada ya wananchi wa kijiji cha Bweni kumaliza mavuno ya kilimo cha mpunga. Tumezungumza na baadhi ya wazee wa kijiji cha Bweni, wameeleza kwanza MWKAKOGWA huanza na kisomo cha khtma KOMONI. Nikizungumza komoni na maanisha katikati ya barabara mwishoni mwa kijiji cha Bweni na kijiji cha Kanga, kisomo ambacho ndio mwongozo ama dira kubwa ya MWKAKOGWA. Tumetaka kujua lengo kuu la kufanyika kwa tamaduni hii. Kwa baadhi ya wazee wa mji wameeleza kwanza kufanya tambiko la kijiji chao na ndio kinga ya kuondoa mabalaa na kufukuza wabaya wote wanaotaka kuingia katika kijiji cha Bweni.
يكون رسول عليكم شهيدا وما جعلنا قبلة
وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن
إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف.
أتبعتم شعيبا.
Haya ndio mazingira tuliyowakuta wazee wetu. Sisi tumerithi kazi hii kutoka kwa wazee wetu. Tumewakuta wanasoma hitma hapa, wakishasoma hitma wanaweka alama zao hapa, afu wanamwaga ile jivu hapa pamoja na ubani wake kama dafa albaya ya mji wetu. Hakuna nia nyingine mbaya.
Hapa kwa kawaida kwamba hiki kisomo baada ya kusomwa, hii ni hekima ya MWKAKOGWA, yani MWKAKOGWA hapa ndipo ulipofungua, yani ilipofungwa mji wetu hapa umefungwa. Mtu yoyote kwa kisomo kilichosomwa hapa hawezi akaja akafanya uhalifu wowote ule ndani ya kijiji hiki kwa tulivyokuta wazee wetu zamani. Kisha kusomwa hapa maana komoni, maana ndio ufunguo, pamefungwa hapa. Hawezi tena mtu akapita wala akazunguka njia ya juu hapa, pameshafungwa. Kifungo hiki kimefungwa tena mpaka bahari ya pili. Hakuna tena mtu anataka kuja kufanya shari aina yote, sio kuanga, sio kuchawia, sio kufanyaje kwa enzi hizo. Na mpaka leo ndio sisi tunafanya shughuli kama vile tulivyokuta wenyewe, kisha kufanya wanamwaga jivu lao hapa, ndio unaona hapa, na kitu chetu unaona majani cho tuposomea. Hakuna kitu hapa haitakiwi hapa uje na jamvi, sijui uje na mkeka. Kitu cha kuta kinafanyika ndio hiki, ndio sadaka, kwa sababu majani haya yana baraka yake nayo.
Kufanya dawa kulinda mji wetu ili wabaya wasiingie katika mji wetu. Maanake kuna wabaya wengi, kuna wachawi, kuna wanga, kuna walevi, kuna wazinzi na majini pia vile vile.
Majini.
Kubwa zaidi, na tunamuomba Mungu hivi vita tuondoshee katika mji wetu, maanake vijana tunaharibika sana.
Ahmadi Musa ni kati ya wazee wa kijiji cha Bweni, ameeleza MWKAKOGWA kwa upande wao ilikuwa moja ya sherehe kubwa kijijini hapo kipindi wao wanakuwa, ukilinganisha na sasa imekuwa tofauti kidogo.
Zamani mama, hapa tulikuwa ndo kama hivyo, ilikuwa hapa sherehe yetu kwa tulikuwa hapa pakubwa sana, watu wanakuja wengi, tunashirikiana hapa, Tukishamaliza hapa tunakwenda zetu, wanawake wanakwenda pwani kwenda kukoga, wakirudi huko tunakuwa na masherehe makubwa sana. Ilikuwa sherehe ya MWKAKOGWA wakati wa ndugu waliokuwa nje walikuwa wanakuja kusherehekea hapa pamoja na sisi. Nasihi vijana kwa kuwa hiki kitu wasikiache, kwa sababu hiki kitu ni dua kwa upande wetu. Kwa hiyo wasikiache, na hiki kitu wametuachia wazee wetu.
Tumetaka kufahamu ni upi ushirikishwaji ama ni upi ushiriki wa wanawake katika sherehe hiyo ya MWKAKOGWA.
Wao wanashiriki pwani, wanaogelea kule, wanatoa sadaka, wanakula sadaka zao kule, wana mambo mengi kabisa ambayo wanafanya kinyume na haya tulionayo sisi hapa.
Kwa wanawake wanashirikishwa na wanakoga, na hili sisi sote ni mashahidi, na kama tutateremka pwani siku ya leo, nina imani tutawakuta wanakogwa. Lakini tuzingatie kwamba katika mazingira ya dua, hata kama katika shughuli yetu katika majumbani mwetu, wanawake wanakuwa na nafasi yao na wanaume wanakuwa na nafasi yao, na sisi kama wanaume tumetumia nafasi hii katika kusoma kisomo, na tunaambiwa kwamba Qur'ani ni dawa.
Katika kuhakikisha tunataka kujua zaidi juu ya umuhimu wa MWKAKOGWA kwa wananchi wa kijiji cha Bweni, tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya kina mama waliojitokeza. Wao wameeleza MWKAKOGWA mbali na kisomo cha khtma ambacho kinasomwa na wanaume awali kabla ya mambo yote kufanyika, wao ndio waandaaji wakubwa wa mikate ya kumimina ya kimila, michele ya kutafuna fukweni na kisha kuogelea baharini na watoto wao, huku wakiamini kufanya hivyo ni kuondoa nuksi za mwaka mzima katika miili yao.
Kuwa mchele kuja kutafuna ufukweni bichi inapendeza sana. Vijana wengi wanakuja na hamasa, wanajaa. Lakini mida hii ilivyokuwa tumepunguza, tumetoa zile vidokezo vyake ambavyo vinapendezesha MWKAKOGWA, kidogo unakuwa hauvutii sana.
Tunacheza, tunafurahi, tofauti na sasa hivi kidogo mila zetu na desturi tumeziacha nyuma kidogo kuhusu mwaka. Turudi kwanza wito kwa vijana wote au pamoja na wazee, turudi kama zamani katika MWKAKOGWA, lakini turudishe mila zetu za kizamani kama mwanzo. Tupike nani sadaka ile mikate, halafu isitoshe wazee watutie baraka. Yaani jambo lolote huwa kwa wazee. Wazee kama watakuwa wamekiri au wametaka hilo swala, basi huwa jepesi.
Watu wazee, viongozi wa kijiji hiki, naomba wafuatilie swala hilo, wasilidharau, wawe kipaumbele wazee na viongozi wa kijiji kufuatilia swala hili la MWKAKOGWA.
Lakini pia wametueleza namna mkate wa kimila unaopikwa katika siku ya MWKAKOGWA, jinsi unavyoandaliwa na mpaka kupikwa ni tofauti na mikate mingine ya kumimina ambayo tumeizoea.
Kina bibi niliwakuta wanapika mkate wa kuchoma ambao chini unaweka majani ya ndizi, baadaye unafunika, unawiva. Hautii hamira huo, yaani unga mchele tu na sukari na nazi unavumiliwa. Baadaye ndio unaweka majani ya ndizi kwenye gae, gae ambalo limetengenezwa na udongo, sio gae la neno la kuokota kipande jalalani, lilotengenezwa na udongo ambalo tunalitumia kukaangia pepeta. Pepeta yani ndio mpunga ule mchanga ule tunakaanga na kutwanga na kupata nini? Pepeta. Ndilo gae ambalo linatumika kuchomea huo mkate. Unaweka kwanza majani ya ndizi chini, baadaye unamimina, ndio unafunika kwa mkungu juu, ndio unavyotengeneza huo mkate.
Kumbuka MWKAKOGWA hufanyika kila mwaka mara moja na ni kati ya mila na desturi mama za kijiji cha Bweni na zinaheshimika na kulindwa na kutunzwa na jamii mzima. Mimi ni Hadija Waziri, karibu na kwaheri.